MVP hauwezi ukapewa kwa magoli ya penalty duniani. MVP unapewa kwa sababu ya ubora wako uwanjani. Kwa leo tukisema Pacome ni bora kuliko Charles Ahoua kwa sababu ana tuzo nyingi na ameupiga mwingi kuliko mchezaji wowote. Lakini jambo la pili, leo umeona ubora wa Djigui Diarra. Na hii sasa tufanye hesabu. Duniani kupima kipa bora, wanachukua mechi ulizocheza, wanachukua na clean sheet, unazidisha mara 100% unapata wastani. Hizo ni hesabu za darasa la 4. Leo hii unavyozungumza Pimpin Kamara ana wastani 73%. Djigui Diarra ana wastani 76%. Nakuuliza, mwenye 76 na 73 nani bora? Zai, mbona sasa tutoa ndogo, nani bora? 70. Kwa tunakubaliana maana kipa bora ni Djigui Diarra na mchezaji bora MVP manake ni Pacome kwa sababu ana tuzo nyingi kwa mchezaji wote. Lakini jambo kubwa tuliwaambia ndani ya msimu huu, hii Yanga anacheza fainali yake ya 4. Amecheza Ngao ya Jamii mbele ya Azam, Azam kapigwa bao 4. Amecheza mbele ya Kaizer Chiefs Toyota Cup, leo Kaizer Chiefs apigwa bao 5. Amecheza kombe kubwa, kombe la Muungano, JKU amepigwa nyumbani kwao goli 1-0. Amekutana fainali na Simba, Simba amepigwa bao 2. Refa leo ni mzungu, sio Mwafrika mwenzako. Kapigwa.
Ni Mwafrika bwana, sasa kutoka hapo Misri.
Sasa nani?
Ametoka Misri, unasema sio Mwafrika.
Siza, wewe unaangalia ngozi au unaangalia bara? Yaani kwa brother.
Bana, Waafrika kwani unapimwa kwa rangi?
Shehe, gusi nyupe.
Waafrika unapimwa kwa rangi?
Sikiliza. Kwa tumesema leo refa kutoka nje. Atuambie, refa ametoka nje amekufa hajafa? Refa wakafu. Refa ni bora. Ubora wa timu ndio umedeserve nani kuchukua ubingwa. Yaani niyo kama mazoezi tu mkasema Simba awe bingwa Simba ile kwa sababu kina Kefa Kaimba kwa nabeba ndani ya msimu. Ubora wa timu unapimwa kuangalia consistency, mwendelezo wake katika makombe. Sasa tujiulize, msimu huu ambao Mo Dewji ndio mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi amekosa kombe chochote. Mwaka jana mwenyekiti wa Simba kwa ni Mangungu na kombe viwili, na kuuliza kati ya Mangungu mwenye kombe viwili na Mo ambaye ana kikombe, nani bora? Toa sauti mwandishi wa habari, mbona una kimya kimya? Umpe maua yake Mangungu. Mangungu akiwa mwenyekiti wa Simba amechukua vikombe viwili, Ngao Jamii na Muungano. Mo Dewji tangu amekuja Simba ameondoka mikono mitupu, nani bora?
Mangungu.
Sasa kuanzia leo mashabiki wa Simba, mtu wa kwanza kumlalua, mtu wa kwanza kwenda kumpa lawama ni Mo Dewji, sio Mangungu. Kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi, yeye ndio amesajili wachezaji msimu huu, yeye ndio amelipa mshahara msimu huu, ameondoka mikono mitupu. Msimu huu amebeba lawama kama kaida yao, ndio kombe kubwa ambao wamelibeba. Sasa tukaambie, tunatoka hapa tunaenda katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Na leo asingekuja tungakata pointi 18 pa wangeshika nafasi ya tatu hata shirikisho. Nia yao walikuwa hataki kuja, nataka kwenda shirikisho. Tumelazimisha mwaka huu unaenda klabu bingwa waishie hatua makundi. Sisi hao.
Kumbe ndo ilikuwa dhamira yenu.
Kama mwaka jana kwa dhamira tuende shirikisho, mwaka huu tumesema nyie hata kwa viboko ni lazima uje kumkaba Pacome. Prison wanamkaba, Dodoma Jiji wanamkaba, nyinyi ni nani? Mpanzu amewekewa, kuna mtu anaitwa Israel Mwenda kamwekea hapo kwa Mpanzu atembea na miguu minne kama chimpanzee. Kama akaja kati kukutana na Kopo Baka. Anaenda juu anaenda chini. Nasema Mpanzu mchezaji tapeli kama tapeli mwingine, na yupo kwa mkopo na msimu anaondoka, na ikiwezekana ndio
Anaondoka Mpanzu.
yupo kwa mkopo. Ventures wameleta ripoti unadai dola 170,000.
Hela nyingi hizo.
Sasa si maskini tu maskini. Hawezi kulipa kama wachezaji wengine wanadai mshahara, signing fees ya msimu uliopita. Timu maskini, timu haina kambi, timu haina ofisi.
Yaani hii kuna dai sign fees msimu uliopita.
Ndio. Na amesema msimu huu, narudia tena, beki namba 3 anadai msimu uliopita na mwaka huu amesema saini.
Bwana wewe mwalimu. Beki namba 3 ni noma.
Utajua mwenyewe, noma si nani, utajua mwenyewe, si nani, si Shabalala, utajua mwenyewe.
Ah, Shabalala.
Utajua mwenyewe. Umesikia wapi?
Mkongwe yule. Mkongwe vile anadai.
Sikiliza, ni taarifa rasmi na amesema saini. Na ikiwezekana anaweza katika mpeka Azam. Sisi tunaamua. Huyu mchezaji akaenda Azam akele.
Kwani pale hafai pale kwenu? Pale kwenu kwani hafai pale?
Nani?
Shaba na Boka.
Lakini mwalimu
Wewe Famasi.
Shabalala na Boka.
Boko Famasa. Boka tembea na paa kama ndege. Famasa huyu hujamuona leo shughuli alizofanya.
unakubali
Kamuuliza Kibu Denis leo. Akama jana pana dosi Famasa ana Boka ni. Boka hatari. Kuna dadake Sanga TV.
kwamba Jinchaz, mwalimu unakubali kwamba Jean Charles Ahoua ana namba nzuri kuliko mchezaji yoyote pale Young Africans?
Ana namba nzuri, namba gani namba nzuri? Sikiza mdogo wangu. Namba nzuri, namba zinatengenezwa kwa tuzo. Sawa? Huyo mchezaji huyo ana tuzo 6, mwenzake ana tuzo 9. Hajacheza mechi zilizopungua karibia 6. Wanasema namba nzuri. Namba nzuri sio kwa penalty. Umeona wapi duniani MVP na kwa penalty? Umeona wapi? Ana goli 16, 15 zote za penalty, wanasema ni MVP. Sita kwa ni matairi za Tanzania. Yaani MVP mtu kwa ajili ya magoli ya penalty.
Ana penalty 6 tu.
Ana penalty, sio penalty 6, ana magoli 15.
6.
Sikiliza, magoli mengine kama yake na Kaomba na hapa. Sikiliza.
Unasema hiyo onekana ni bora huyo Charles Ahoua, tuulize na tuzo ngapi ambayo amechukua man of the match. Sasa kwa anafunga, maana alikuwa ni bora, tuambie tuzo ngapi?
Mwalimu, wanasema kama swala ni penati, basi angepewa walizopata Yanga, basi angepewa Dube au Mzize ili amfikie.
Sikiliza kitu kimoja. Sisi tunasema hizo penalty hizo ambazo ni za lawama. Penalty ambayo refari walitengeneza ili kuwabeba Simba. Leo unamuona Jafet Smart katika mechi na Kosi anapa Simba penalty, unamuona Kefa Kayombo katika mechi na JKT anapa penalty za kimchongo za Mashujaa, kwa sababu penalty za kihalali. Tunazungumza hizi penalty za dhuluma na dhuluma ambayo wamepandikiza. Ndio maana msimu huu hawajaondoa na kombe chochote. Sio kwa sababu ni dhuluma.
Sema anajenga timu mwalimu.
Wanajenga timu, wao sikuambia wanasema nataka kikombe. Jenga timu. Timu Simba imeanzishwa 36. Kila mwaka atasema ajenga timu, hata msimu unaokuja watasema ajenga timu. Hawana timu hiyo ambayo kwa mnaaminishwa. Nyinyi mnataka mwambie ukweli, wasajili watoe zile takataka zote zile. Tupa takataka zote zile, tafuta wachezaji. Hawezi kuwa bingwa mbele ya Yanga hii. Unakuja bingwa. Yaani Yanga una Pacome, Clement Mzize, Djigui Diarra, una Aucho, una Max Nzengeli, unakuja kuwa bingwa. Hii inaweza kuwa bingwa ni angalau miaka mitatu kosi ya Yanga kile ambacho sajili. Nyie msajili angalau kwa ubora kama ule. Sasa Yanga kila mwaka wana improve ubora. Nyie mko papa na nini tunataka ubingwa. Ndio maana tena Yanga ni msiba, ingawa jamii amepigwa, huko amepigwa. Sasa nakwambia msimu huu timu ambayo imetupa makombe mengi. Weka hapa usiondoke zai. Unaenda.
Siondoki.
Msimu huu timu ambayo imetupa makombe mengi ni Simba. Ingawa jamii ametupa nusu finali, tumeenda finali na hiyo ametupa. Kwa Simba msimu huu ametuchangia pointi 6. Tafsiri ya haraka maana yake Simba azamina JSM.
Baadhi
Haujajibu swali.
Hadhaminiwi.
Azaminiwi. Kwa maana yake Simba maana yake ni tawi la Yanga rasmi. Kwa zile propaganda za zamina JSM sio kweli. Ubora wa timu sajili wachezaji. Wao ambao wasema zaminiwi ungetakiwa mzuie Yanga, mbona mzuie Yanga?
Mwalimu.
Wamesajiliwa maokoto, usajili wa masiara ni.
baadhi yao mwalimu wanasema
Mwalimu Pacome Zouzoua, man of the match. Ana matukio mengi sana katika mchezo wa leo. Lipi mtalikumbuka sana?
Tukio le refa watu penalti.
Amenyima tena penalti.
Tumenyima penalti?
Kipindi cha kwanza kile.
Na kadi ya njano ile.
Sikia ile kada katikati.
Kamdanganya bwana,
mdanganya pale.
Wewe unasema danganya ni
Pale amedanganya.
alimdanganya, kamdanganya refa.
acheni upenzi wenu. Ile shughuli
Penzi gani tena?
Refa tumetoka nje tumekubaliana.
ambayo ameifanya, ameanza pale kwa Kagoma kapigwa chenga, kaja Chabala kapigwa chenga, Chamo kapigwa chenga. Kitu hilo. Yaani Pacome akichukua mali, akimbii kama mpanzo pembeni anakufuata. Hiyo inaitwa mtu mwenye roho mbaya. Katikati refa abaki penalty mpaka janja. Pale angekuwa rafiki yangu pale na Arajiga, ngoma tuta. Leo akapigwa mkono kama kaida yake.
Ukimya wa Simba ndo majibu yake ndo haya mwalimu.
Ukimya wa Simba. Ujinga wa Simba sio ukimya tu. Ni mtu mpumbavu tu ambaye anaweza kupublish alichofanya ni ujinga tu. Mashabiki ambao tarehe 8 wametoka mikoani, wametoka mbali. Walijua mechi itafanyika tarehe 25. Wangeambia tu mashabiki waje ili kwa fali. Leo moto ambao utaenda kuwaka ndani ya Simba. Alhaji nazungumza leo. Moto ambao utaenda kuwaka leo.
Unafukuta huko?
Sikiliza, hamna ataizima hata mmoja.
Bwana.
Na huu moto unataka kumpeleka Mangungu. Huu moto sio Mangungu. Huu moto wa Mo Dewji ambao ndio mwekezaji, amesajili, amelipa hao. Kwa moto na Simba mpelekee nani? Mo Dewji na sio Mangungu. Mpumbavu.